Kama mtakumbuka tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2024 niliwaiteni hapa na tukawapa taarifa juu ya ufutaji wa maombi na leseni 2648 kwa watu ambao hawakidhi matakwa ya sheria. Ningependa niliweke jambo hili vizuri, iliweke vizuri. Cha kwanza, Wizara ya Madini haifanyi kazi ya ubabe au kazi ya kipolisi. Hatufanyi kazi hiyo. Ni wizara ambayo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunasaidia wawekezaji wa Tanzania na wasio wa Tanzania kufanya shughuli zao za madini kwa kufuata taratibu na sheria ambazo tumejiwekea. Hakuna mtu yoyote anayefurahia ufutaji wa leseni, kwa sababu lazima tukiri kwamba sekta hii ni kati ya sekta ambazo zina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kuipeleka katika mfumo wa kutumia mabavu, lakini kuna wakati Watanzania wanatulazimisha kwenda katika utaratibu wa sheria na kuisimamia sheria jinsi inavyoelekeza. Mimi kama waziri, katibu mkuu hapa na wataalamu wengine, hatujisikii fahari kufuta leseni. Tunajisikia fahari leseni zikifanya kazi, maombi yakitendewa haki. Ukiwasilisha maombi basi fuata na zile taratibu. Sheria inasema vizuri kabisa, ukiwasilisha maombi ambatisha na nyaraka muhimu. Asilimia kubwa ya watu wanaleta maombi hawaweki nyaraka muhimu, wanahodhi maeneo. Nchi inapoteza mapato. Na kuna watu muda mwingine wanafikiria kwamba sisi hatufikiri sawasawa, kwamba mnachokifanya hichi mnaharibu biashara. Lakini ni biashara gani inayoharibika hapa kwa mtu kuhodhi maeneo makubwa? Nchi inapoteza mapato kwa kiwango kikubwa sana. Maeneo haya yangekuwa wazi, angepatikana genuine investor, nchi ingeongeza mapato kwenye tozo, kwenye ushuru, royalties, nchi ingeongeza mapato. Kinyume chake ni kwamba watu wachache wanaendelea kushikilia maeneo kwa wingi. Nataka niwape taarifa na wasije wakafikiri zoezi hili ni zoezi la kuzima moto. Niliwaambia nina orodha ya maombi ambayo hayana sifa na leseni, nitakuwa naendelea kuzifuta awamu kwa awamu. Lengo letu ni kulifanya zoezi hili kwa umakini mkubwa, tusilete taharuki. Kwa nimeelekeza tume wahakikishe wanafanya kazi hii kwa umakini mkubwa. Zoezi hili litaendelea mpaka pale tutakapoisafisha vizuri kanzi data yetu na tuwapate watu wenye nia dhati ya kuwekeza katika sekta ya madini. Hatutaki kuendelea kuwakumbatia watu ambao wanakaa katikati ya kuhodhi maeneo akisubiri apatikane mtu aje afanye investment katika eneo lake. Ukija kuomba maombi ya leseni, maana yake ni kwamba umedhamiria kufanya shughuli hiyo. Sasa hatuwezi kuruhusu jambo hilo katika nchi yetu ya Tanzania kutokea. Nitawapa mfano. Katika watu hawa 34 ambao wao wameweka maombi hayana sifa, wamehodhi haya maeneo, ni eneo la ekari 4,316,955. Unajua tafsiri yake ni nini? Watu 34 wamezishikilia eneo kama mkoa wa Dar es Salaam, ni Dar es Salaam 12 zimeshikiliwa hapa. Mkoa wa Dar es Salaam una ukubwa wa kilomita za mraba 1493. Huo ndo ukubwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa watu 34 wamehodhi eneo la kilomita za mraba 17,470. Yaani Dar es Salaam 12 ziko kwa watu 34 wamezizuia, hazifanyi kazi. Kwa nataka niendelee kuwasisitiza watu wote wahakikishe katika leseni hizi za utafiti wanazifanyia kazi.
Yaani kama ilikuwa ni mazoea ya kukaa na leseni unakaa nao ufanyie kazi, katika kipindi hichi tutazifuta. Maombi yote ambayo hayana sifa tutayaondoa, tuwapate watu wenye sifa. Ndugu zangu, mnaweza mkaona mwezi uliopita tulifuta maombi na leseni 2648. Leo ni 227. Nataka niwape matokeo ya zoezi tulilofanya mwezi uliopita, wiki chache zilizopita. Tafsiri ya idadi kuendelea kupungua maana yake ni kwamba katikati, baada ya tangazo letu lile, limejitokeza wimbi kubwa sana la watu kuanza kucomply na masharti ya uombaji wa leseni na zile leseni za utafiti. Kwa asilimia kubwa, baada ya ile tangazo watu wameanza kucomply. Tafsiri yake ndogo ni kwamba hatuko tayari kufuata masharti ya sheria mpaka tupate msukumo. Lakini katika kipindi hicho cha wiki tatu tumekusanya kupitia Tume ya Madini shilingi bilioni 2 na milioni 430 ndani ya wiki tatu za watu kulipia maombi na ada mbalimbali kukamilisha yale maombi. Kwa ndani ya wiki tatu fedha hizo zimekusanywa. Lakini lengo hapa sio kukusanya maduhuli ya serikali kupitia mgongo huu wa makosa ya watu. Sisi ingekuwa ni furaha kubwa kama maduhuli yetu tungeyapata katika mrabaha kwamba watu wanafanya kazi, shughuli zinaendelea, mtu kafanya utafiti, mwisho wa siku tunampatia leseni kutokana na utafiti wake. Lakini sio katika mfumo huu. Kama nilivyosema, hatuendeshi katika mfumo wa mabavu hii wizara. Hii ni wizara nyeti ambayo lazima izingatie namna nzuri ya kuboresha biashara hapa nchini na kuwafanya Watanzania wanufaike na rasilimali yao ambao Mwenyezi Mungu amewajalia. Lakini kwa sababu mnatulazimisha kwenda huko, nataka niwahakikishie tutafanya, tutaendelea kufanya na nitazidisha kufanya. Swala la kuhusu kufuta maombi na leseni ni sehemu ya majukumu yetu ya kila siku mpaka tukae sawa sawa, tuwapate watu genuine kwenye hii sekta. La mwisho, sisi ni binadamu pia, tuna mioyo ya nyama na tuna hisia pia. Hatuwezi katika mazingira ambayo yanahitaji msaada kutolewa tukaacha kuzingatia hayo mambo, kwa sababu na sisi pia ni wanadamu. Sheria zipo, taratibu zipo, lakini kuna wakati pia tunaangalia na namna nzuri ya kuifanya biashara hii ya madini iendelee hapa nchini. Nitawapa mfano mmoja kwa kumalizia. Wakati ninafuta maombi na leseni mwezi uliopita, kuna mtu mmoja ile siku ambayo mimi nafuta, yeye ndo alikuwa anatimiza masharti, lakini bahati mbaya akadondokea akakuta ndo siku hiyo ambayo tunafuta, lakini amekamilisha. Akaja hapa wizarani kuwasilisha hoja yake, tukaitana wataalamu hapa, tukakaa tukamsikiliza. Kwa nilichokiagiza ni kwamba arejeshewe ombi lake, alipie, alikamilishe, na tumempa na akasaini mwenyewe commitment ya miezi 6 kwamba kama asipoanza utafiti, sheria inasema kila baada ya miezi 3 asubmit quarterly report. Sisi tukampa nafasi ya miezi 6. Amejikomiti mwenyewe kwa maandishi kwamba ndani ya miezi 6 nitaanza kuifanyia kazi, na kakiri mwenyewe kwamba nisipofanya ifanyike automatic cancellation mwenyewe kwa maandishi. Kwa kuna flexibility ipo, na hatufanyi hivi kumkomoa mtu wala kwa faida ya mtu, tunafanya hivi kwa manufaa ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia niwashukuru sana Watanzania wachache wamiliki Waliokuwa wana maombi mengi ya leseni za utafiti na wamiliki wa leseni za utafiti, baadhi waliokuwa wana leseni zaidi ya 80 wameandika barua, wengine wamezirejesha. Watu wameanza kuzirejesha hizi kwa sababu ana eneo kubwa halifanyii kazi na kauona ukweli.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.